Tunakushukuru kwa sababu ya habari njema ulio ujumbe wako kwenye ulimwengu uliopotea katika shida ya dhambi. Twaomba Bwana ukanena nasi wakati huu. Habari yako njema ndio twahitaji mioyo yetu ikasikia, na ili Bwana tukakurudia na ukawa Mungu wetu, na ghadhabu yako Bwana ikaisha na ukarejesha dunia na familia na haswa kanisa lako kama vile neno lako linasema. Bwana, nanyenyekea ukanitumia kunena neno lako wakati huu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Twaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. The Lord is good and gracious all the time. Na kwa hiyo sababu tunajua ya kwamba kwa sababu Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi na mamlaka na nguvu na uwezo, basi hatutaangamia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema na ana mpango mwema juu ya maisha yetu, na ataendelea kutusaidia na haswa kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaongea kuhusu uharaka wa habari njema, the urgency of the good news of our Lord Jesus Christ. Neno Nahum ni neno la Kiebrania linalomaanisha Bwana anafariji. The word Nahum is a Hebrew word that means the Lord comforts. Na haswa na hayo, uharaka na utayari wa Bwana kumtuma Nahum, ambaye jina lake linamaanisha faraja, katika ulimwengu na katika nchi aliyokuwa anaishi, inaonyesha matumaini na inathibitisha ya kwamba neema ya Mungu haina kikomo. God was still to be gracious to a rebellious nation. Wanaosoma Biblia na kufuatilia vizuri katika kitabu ya Nahum mlango wa kwanza, the Bible is talking about ghadhabu ya Mungu dhidi ya Ninewi. Wengine wanasema Nineva na wengine wanasema Ninewi. So the chapter that we have read talks about judgment that was coming to the city of Nineveh. Nineve ilikuwa katika ufalme wa Assyria. Kwa hivyo Mungu anazungumza juu ya hukumu kwa Ashuri na faraja kwa Yuda. Not Assyria, but Waashuri. The Syrians, the Assyrians. So God is talking about judgment to one nation, and he's also talking about comfort to another group of people. Waashuri walikuwa nani? Waashuri walikuwa taifa lenye nguvu zaidi zaidi wakati huo. It was the strongest nation in the world by then. Just like we have our strongest nation today in Africa and in the world. Na pia hii Waasiria, Waashuri walikuwa na kijeshi la mataifa sana. Na katika vita hakuna nchi ingeweza kuwashinda. Walikuwa wanajua vita sawasawa na walikuwa na vifaa ya vita sawasawa. Ya tatu ni kwamba walikuwa wameteka nyara wana wa Israeli, na kwa hivyo the children of Judah were paying tribute, ama walikuwa wanatoa ushuru kwenye hii nchi iliyowateka nyara. Na kwa hivyo Waashuri pamoja na hayo, kwa sababu ya mambo walikuwa nayo, walikuwa na watu wako na kiburi iliko juu sana, ukatili uliko hali ya juu sana, walikuwa wanaabudu sanamu, mauaji ilikuwa hali ya juu sana, uongo na dhuluma za kijamii na usaliti zilikuwa katikati yao. Basi Mungu akamuita Nahum aende akatabiri na awaambie ya kwamba judgment ya Mungu iko karibu sana kuja na Mungu atawahukumu. Na Wanineva walikuwa ni watu gani? You know, the people of Nineveh. Twajua hadithi ama storia ya watu wa Nineveh. Walikuwa ni The capital city of the Syrians. Ilikuwa jiji kuu ya Ashuri. Ninawi ilikuwa nchini ya Ashuri. Walikuwa wanalipa kodi kwenye Waashuri na walikuwa wameteswa sana na wamefinyiliwa sana sana. Praise be to the name of the Lord. I think that is good background now. Kodi walikuwa wanaolipa haikuwa inasaidia maisha ya wana wa Yuda kuinuka, lakini ilikuwa inasaidia Waashuri wakae maisha iliyo juu sana. And when I was preparing myself, I was looking at the scenario in our nation today. We had the budget day on Thursday. Those who followed. Na unaangalia unaona imefika kikomo ya kwamba ushuru binadamu ama mwanamtu wa Kenya, ordinary Kenyan, anahitaji kutoa iko juu sana sana. Basically from bread. And you know in Nairobi, sisi hatuna ngwashe, hatuna ndoma, sisi tunanunua mkate. Na bei ya mkate imepanda juu. Na nilikuwa ninaonelea ya kwamba hawa watu hawako tofauti sana na watu wa ushuri. Na kwa hivyo ghadhabu ya Mungu ikafika. Mungu anahukumu ulimwengu. God is the judge of the rulers. When there is nobody who can judge them, there is a God who can judge them. Wakati watu wanakaa na kufikiria hakuna mtu anaweza wafanya jambo, anaweza wahukumu, ni vyema kuangalia juu, juu aliye juu anaweza kukuhukumu. Ujumbe ulikuwa kwamba uasi na kiburi na udhalimu haunge shida, lakini walikuwa wapate ghadhabu ya Mungu na waingie katika judgment kwa sababu ya dhambi zao. But God also comes with a message of hope to Judah. Judah wanaambiwa hivi. If you read the book of Nahum chapter 1 and verse 3, Judah is comforted by a declaration of God's slowness to anger. Ya kwamba the Lord does not easily become angry, but he is powerful, but he will also not let the guilty go unpunished. Mwenyezi Mungu hakasiriki upesi, lakini amejaa nguvu. Kwa hivyo Juda walikuwa wanapata nafuu, ama tuseme walikuwa wanapata mahali ya kupumua. Wamefinyiliwa na wakati wao wa kupumua ulikuwa umefika. Na haswa wanaambiwa tena katika kitabu ya Nahum mlango wa kwanza verse 7, Mwenyezi Mungu ni mwema, yeye ni ngome na usalama wakati wa taabu. Yeye huwalinda wote wanaomkimbilia usalama kwake. Mungu ni mwema na analinda wanaomkimbilia usalama kwake. This was also a comforting message to the family and the household of Judah, that God is good and he protects his people in times of trouble, and he takes care of those who trust in him. And if you read Nahum chapter 2 and verse 2, the Bible says, the Lord is about to restore the glory of Israel. Mwenyezi Mungu anamrudishia Yakobo fahari yake. So katika ulimwengu uliojaa shida na uliojaa mambo mingi sana, the urgency of the good news is God is coming with judgment, but he's also coming with reward. Mungu anakuja na ghadhabu awahukumu watenda dhambi wanaonyanyasa wengine, lakini anakuja kupatia reward wanaomngojea na wanaomuogopa. Sijui wewe uko side gani? I was thinking critically, because sometimes it is good to think critically and address things critically. The urgency of the message. Tunaona katika kitabu ya Genesis chapter 19. God tells Lot, he says ya kwamba ataweza kumaliza nchi ya Sodom na Gomora kwa sababu ya dhambi waliokuwa wametenda. Na anamwambia Lutu, ondoka uende nikuokoe, na uondoke kwa uharaka.
Anytime God is bringing judgment, he said such messages that I am telling you with a lot of urgency that it is time to repent. It is time to turn to God. And so Lot alikuwa harakisha sana na atoke kwenye nchi ya Sodom na Gomora. Lakini mnajua Biblia inasema ya kwamba yeye alitaka kukaa tu karibu. Maneno tuliyosomewa John chapter 4 and verse 30. Mwanamke Msamaria aliyopata Yesu Kristo na akanywa maji, basi akakimbia akasema, Njooni muone aliyeniambia yale yote niliyofanya. Could he be the Messiah, the Savior of the world is Jesus Christ. And this message has to be preached to the entire world kabla Yesu arudi. Watu wa Nineve walipata ujumbe kama huu miaka 100 hapo mbeleni ya hii chapter tunalosoma, ya kwamba Mungu alinenea wana Nineve ya kwamba imebaki siku 40 adhabu ya Mungu itafika na watahukumiwa and they would be destroyed. They repented and went back to God. But 100 years later, Nineve imeanza kurudi nyuma katika dhambi na katika kutafuta njia zao, lakini Mungu anawaambia, I am still your God and I love you and I am good. If only you came and sought help from me, nitakuwa wa kuwasaidia. Ni ujumbe wa Bwana. Ni ujumbe wa Bwana. Amenena mwenyewe. Tazama. Ma Yesu na mwenyewe ji ukitazama. Tukiangalia kwenye ulimwengu na nchi, tunaona mambo inalingana na mambo yaliyokuwa yanatendeka kwenye nchi ama kwenye hao watu wanaitwa Ashuri. Ukiangalia ufikirie mwaka wakati kama huu, ndugu na dada zetu walibomolewa Kariobangi usiku wa manane katika mvua ulionyesha sana. You know, the Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 4 verse 1 ya kwamba Mungu aliangalia akiwa juu mbinguni akaona kwenye mkono wa wale wanafinyilia wengine wako na nguvu sana, na kwenye wale wanafinyiliwa lakini hawana nguvu. Na akasema, mimi Mungu ndiye nitaulizia waliofinyiliwa. You know, we find things and it is like, why are we going through a lot of difficulties as a nation? Sometimes the judgment of God comes. And when it comes, the Lord is able to spare the righteous. You will find that watu wamenyanyaza watoto wa yatima mashamba, wamama wajane mashamba na mali. And these things are happening. It is not a secret. If anything, it is an open secret. When did you hear last mtu aliyonyanyaza mwingine? Kuhinyanĩrĩria kuhana kwa ngoma. Akwa kwa ngoma kuhinyanagĩrĩria ũguo kaba kwa Ngai. Praise be to the name of the Lord. Watu wananyanyaza wengine kama vile Waashuri walikuwa wananyanyaza wana Yuda. But God is saying, even though on their side there is power, I am coming with a message of restoration kwa wale waliofinyiliwa wakinirudia. Kwa hivyo the urgency of the message, come back unto me. Let's not go very far. When did you borrow money and you didn't pay? Unajua watu wafikiri kukopa pesa na kukosa kulipa ni dhambi. Unaenda unakopa mtu pesa, and especially now. Unaenda unakopa mtu pesa na unamwambia nitakurudishia, tafadhali jameni niokolee. Nimesota sana, mambo ni magumu sana. Tafadhali niokolee, nisote, nipatie kitu, au unampatia. Anavaa goggles kwa barabara, anavaa mask.
Unapitana unamwambia habari yako mzuri sana. Hawezi akajifanya anakujua. Hiyo ni dhambi. Hebu huyo mwingine, hiyo ni dhambi. Ukikopa pesa uende ufanye nini? Ulipe. Kwa sababu God wants to reward us for righteousness. But some of those things that we think are not sin remain sin before God. What about overcharging items? The other day we heard of somebody who was buying wheelbarrows. And you know me, I'm a farmer, so I buy a wheelbarrow every year. And you hear somebody buying a wheelbarrow 100,000. Ndĩrenda kũmwĩra makarĩrĩra kĩoro ta kamande wa kĩoi. Praise be to the name of the Lord. You know, God cannot really be happy when people are really oppressing others. You just wake up and think it is time to oppress Kenyans. And you expect God to give you mercy. Mercy will come when people are going to repent their sins. Therefore, the urgency of the message of the book of Romans, how can they hear if there is no preacher? And how can they hear if there is no messenger who has been sent? But the Bible says the word is preached to you. It is near you. Ujumbe wa Mungu uko karibu na wewe, na uko kinywani mwako na moyoni mwako. Na ndio ile imani tunayohubiri, watu waache dhambi. But you know the sins of the mighty men in the land are not sins. According to them, they are not sins. Anayeiba kuku, huyo ni mwizi. Na huyo tutapigia tarubeta mpaka ingie korokoroni. Lakini anayeiba mabilioni na mamilioni, huyo sio mwizi. God says he is coming with judgment, but he is also coming with a reward to reward the righteous. Quickly, I want us to go to a few points, then we can finish and go to other things. Ya kuhiahiaga na mambere. Kama yeye ni wa kusikia neno, ulisikia kitabu na ilikusaidia kitabu. Kama sio wa kusikia, basi utakaa hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Ya kwanza, wale wanaonyanyaza wengine siku moja watapata mwisho mchungu chini ya hukumu ya Mungu. That is the message of the urgency of the message. If you know you oppress anybody anywhere, stop oppression. God is never happy with oppression. And that is why he punished the Assyrians. Mungu ana wivu na huadhibu watenda dhambi. Asiye tubu atahukumiwa. Therefore tutubu dhambi zetu za aina yoyote, tusiingie katika hukumu lake Mungu. Na ya pili, tunajifunza ya kwamba Mungu huhukumu na kutawala. God reigns and he's a great and a mighty judge. I mean a mighty, a mighty God. Powerful than the leaders and the rulers of the most powerful nations. God is powerful. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, na Mungu ni Mungu anaye hukumu na kutawala kwenye nchi yote. The untouchable of the nation are touchable before God. Walioweza hawawezi wakaguzika, kuna Mungu ana uwezo wa kuwaguza, kwa sababu Mungu ni Mungu na anaita kila mtu akamrudia. Binadamu anafaa kuwa ni mtu hana wivu. Usiwe na wivu, usiwe na kiburi, lakini tumtafute Mungu. Bwana ni Mungu mwenye kulipisha kisasi na mwenye ghadhabu, lakini pamoja na hayo, he is still a merciful God, loving and merciful God. Ni Mungu ana upendo mwingi sana na anatuita tumrudie. Bwana si mwepesi wa hasira na ana nguvu nyingi, na ni Bwana hawatawachilia walio na hatia. Njia yake iko katika dhoruba. You know, he can be able to do anything. He is so powerful and so mighty that he can be able to do anything. The verse that we read, Nahum 1 verse 14 and 15, talks about judgment to the nation of the Assyrians. Let's fear God. Kama huogopi mtu, ogopa Mungu. What God can do, no man can do. You know, God erased the children of Israel 40 years in the wilderness. Waliotoka Misri wakafa wote. And he remained God. Questionable.
He can be questioned by anybody. He remained God. He destroyed Sodom and Gomorrah and he remained God. He destroyed Nineveh and he remained God. Kwoguo, it is important that we fear that we do not fall under the anger of the Lord. We go before God and we ask God to forgive us, that his anger does not come to us, but we find mercy and forgiveness. Nahum chapter 1 verse 2 and 3 niliyosema ya kwamba Mungu sio mwepesi wa hasira, lakini anatupa nafasi kila mtu amrudie. Ya tatu, haki ya Mungu itatawala katika jamii ambayo haki ya wenye nguvu na wanyonge wanakanyangiwa. The truth and the justice of God. We are talking of justice. For the last like 3 weeks, people have been talking about justice. You know, justice, justice and all that. What do you mean by justice? The weak should not be oppressed. Wasifinyiliwe, wasidhurumiwe, walio na nguvu wasifinyiliwe, wasidhurumiwe. Justice will reign one day. Many times, and you know we have court cases. Unaenda na koti inaamuru vingine na kweli unakosa hatia. There is a God of justice. He will fight for the weak. Atampigania aliye mwenye si hana nguvu nyingi. Mungu ni mwema na tunapomkimbilia tunapata salama. Number 4, God is good. When you go to him, he will save us. God is so loving. Tukienda kwake tutapata usalama, tutapata kuokolewa. Mungu awape amani, anawapa amani watu wake. Lakini adui hawatashida, watashindwa. The enemies of the Israelites, the enemies of the people of Judah, God brings judgment to them, but he also brings relief and comfort to the nation and the people of Israel. That is why kumtegemea Mwokozi ni jambo la maana sana. Wanaomtegemea Mwokozi wanafarijiwa. Na hum nimesema ni neno la Kiebrania linalosema God comforts. When we put God our hope and our trust, he will comfort us. He will stand with us hata wakati ulio mgumu sana. Ya mwisho, Mungu anafanya kazi nyuma ya hema. Juzi tulisikia wajumbe wanasema warudi nyuma ya hema. God works behind the scenes. You may not think he's working on your behalf. Unaweza fikiria ya kwamba alisahau vile umefinyiliwa na vile umefinyiliwa na vile uko na shida. And especially also employers. Employers can also be terrible. Employers wanafinyilia wafanyikazi, wanafinyilia walio wanyonge. God sees. Macho ya Mungu. Nyakati za kale, Second Chronicles chapter 16 and verse 9 inasema hivi: kwa maana macho ya Bwana yanatembea duniani kote ili kuwaimarisha wale ambao mioyo yao imejitolea kabisa kwake. God's eyes looks at the oppressed. God's eyes look at the oppressor. Mungu anafanya kazi nyuma ya hema, na matumaini yetu iko kwake Mungu, ya kwamba tunapoliitia jina lake tutaokolewa na kwa uhakika hatutaaibishwa. You know the devil plans atuaibishe. Shetani mara nyingi usifikirie anapanga vile hutaaibishwa. Anapanga geshajama, kijambo hivi ili uaibike, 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 ukae umeaibika. But neno linasema ya kwamba wanaloitia jina lake Mungu anawaokoa na hawataaibika. Praise be to the name of the Lord. Kwa sababu macho ya Mungu inaangalia. Neno la hii nyakati za kale, 16 and verse 9, Mfalme Asa alikuwa ameacha kufuata njia za Mungu, akaanza kurudi nyuma na kutafuta njia zake. Then the Lord told him, the eyes of the Lord look for the righteous, but as for you, part B of that verse says, hautakosa vita. Watu wanaokaa katika vita all the time, it's good to ask yourself, why is it happening like that? Kwa sababu Mungu kwa wakati mwingine tunapokaa vibaya na hatumfurahishi, he will open, atatufungulia Na akitufungulia tutakaa wazi na tutakaa katika shida na katika kuaibika. But the Bible says wanaomwamini hawataaibika. Udharura wa ujumbe ni kwamba Mungu anakuja. God is coming soon. Our salvation is more nearer than when we believed. Kwa hivyo hii ujumbe ipelekwe kwa kila mtu, kwa kila familia, in your own homes. Talk about the good news of the Lord Jesus Christ. Habari njema ya wokovu wake Kristo. Anaofariji wanyonge, anaosaidia hawana nguvu, na anaookoa hata wakubwa. The good news of the Lord Jesus Christ. So Paul says, I labor and I pray for you. He is praying because of the nation of Israel. Ndugu zangu, ninataka na kutazama kwa moyo wangu wote hao wananchi wenzangu wakombolewe. Deliverance, salvation to our children, salvation to our relatives. We cannot be selfish enough with the good news. Heaven will not be packed because of your neighbor joining heaven or coming to the kingdom of God, because heaven belongs to God and belongs to everyone. Salvation is meant for all men. And therefore the Bible says, Paul prays ya kwamba watu wao waokolewe. Maombi yangu ni kwamba Mungu atusaidie, familia zetu Mungu aziokoe. Mungu anakuja kulipiza kisasi kwa wanaonyanyaza wengine na wanaotenda haki. Mungu anakuja kuwalipa. Atalipa mtu kulingana na kazi yake. Kwa hivyo uharaka wa huu ujumbe ni kwamba Jesus Christ is coming soon. Jesu ni aroka rĩngĩ. He is coming for a church that he expects to be spotless clean. Tuache mambo haifurahishi Mungu na tuendelee kuhubiri. Usiseme hauna nafasi ya kusimama kwa pulpit. Hapo unauza maboga, kuna neighbor. Anza kuimba wimbo wa Kiswahili. Ni ujumbe wa uimbe tu, uimbe tu. Wakuulize na ni nini leo unaimba? Unajua nataka mjue hii ujumbe ni ujumbe wa Mungu na ni ujumbe wa wokovu. Look for entry point so that you can start preaching the good news of our Lord Jesus Christ. You do not need a big Bible, and neither do you need a pulpit like this one, because pulpit itaingia tu mtu mmoja. Lakini zote tuna commission ama tuna huu mwaliko, tuenende nchi yote na tukanene ujumbe wake Kristo, watu wamwamini na waache dhambi. Maisha ya daima tutaipata katika wokovu ndani yake Kristo. Kwa maana mtu akiamini na moyo wake na akiri na kinywa chake Yesu Kristo ni Bwana, basi ataokolewa. Formula ya salvation is that easy. Ni kuamini tu Jesus Christ came and died and he rose again, na alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Na uamini ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na utubu dhambi zako, na katika hali ya kutubu dhambi zako unene na kinywa chako ukiri imani hiyo na utaokolewa. Kwa hivyo we have so many people who are saved. If you didn't know, God has remnants of so many people. Watu wengi sana Mungu aliowaokoa, lakini kuna wengine wamebaki hawajaokoka. Yesu Kristo ndiye njia na ndiye uzima wa milele. The urgency of the message is God is coming in judgment, but he's also coming to reward the righteous. He's also coming with a token of reward and a token of judgment. Which one do we prefer as a church? Heri turudi side ya Mungu. Tutubu dhambi tuokolewe. Tuchukue jukumu sisi wenyewe, tuendelee na tuende tukanene injili yake Kristo. May the Lord help us. Many are the sins that we do, but sometimes we do not think that they are sins. I have no, ndirĩ na gĩthimi, sina chochote naweza pima nani ametenda dhambi ama nani hajatenda dhambi. Lakini kwa moyo wako Mungu anajua. Na Mungu angependa hata kama umechukua mali za wenyewe, turudie ile imani ya mababa na mababu zetu wa East Africa Revival. Mmoja alisimama akasema, na hii mabati nusu side moja mnaona imejenga nyumba yangu, niliiba kwa Kamau. Na Kamau ako hapo. Na nitarudisha. That is where God wants to take the church again.
Where we will confess sins to one another and we will also repent. Naambia jirani, unajua ile kazi ulifutwa, ni mimi nilienda chini chini na ukafutwa. Naomba msamaha, nisamehe, ili Bwana pia anisamehe na afanye nienee. God is coming with vengeance. He is coming to revenge. And his revenge is tougher than anything we can think of. So we would rather have Mungu atuhurumie na atusaidie na atuokoe. The urgency of the message came to Ninevites. They repented. The urgency of the message came to Lot, and he left the city of Sodom. The urgency of the message is today. We cannot continue sinning. God is coming to judge the nations. God is coming to reward his people. God is coming to comfort his people. God is coming to save his people. Kwa hivyo jipe moyo. Hata kama umefinyiliwa, hata kama kuna Mwashuri maishani mwako, kwa sababu Waashuri wa wakati huo waliisha, lakini kuna mwingine unaona kama anakaa Mwashuri maishani mwako. God is saying, I am coming to comfort you. And I know those who trust me, and I'll deliver them in time of trouble. I am coming quickly with a reward. Just be patient. May the Lord help us to take this message to the entire world. And until the message is preached to the entire world, and everybody hears this message, receive this message or refuse the message, basi kazi hatujafanya. So I want to give you homework today. And you know, a good teacher gives homework and also marks homework. I may not have the opportunity to mark homework, but I want you, this week which is coming, make sure you preach to people between 5, minimum 5 to 10. If we are 3,300 and everybody preached to 10 people, would have preached the good news to 3,000 people in a week. Na maisha ya wengine yataokolewa. Maisha ya wengine itatoka katika hatarini na watamrudia Mungu. God is slow to anger. He is still loving to a sinful nation. In the name of God the Father, the Son, and the Holy